Unajua tulimwambia muda mrefu wewe ni kijana wetu. Umeona? Mzee wako anaoa mahari imetoka Yanga, wewe ni kijana wetu. Lakini sasa ndo ameamini kwamba kule alikuwa amepotea. Yani sasa ndo anaamini. Niliona juzi amemposti mkewe kwamba Mrs. Bugatti ameenda Simba, amehamia Simba, lakini naona sasa hivi itabidi gia tu ibadilishwe juu kwa juu yani. Change gia angani mzee. Ili goma ndo lishakolea yani.
Kwa hiyo watu wa Yanga mnamkaribisha sasa Jangwani.
Yani karibu sana yani. Wewe ikitokea chance tuma application ili sisi tutakaa tutakupa kazi yani. Manara kazi atapata yani.
Kwa hiyo mabegi atoe Msimbazi alete Jangwani.
Kabisa ni.
Bwana, taarifa za msemaji wa Simba Haji Manara kusimamishwa kibarua chake pale katika klabu ya Simba. Nimekutana na mmoja kati ya mdau na mwanachama wa soka wa Yanga, nizungumze naye kuhusiana na swala zima vile ambavyo lipo. Yeye kwa upande wake kuna vitu ambavyo atavizungumzia hapa. Bwana, inakuwaje?
Poa, mambo ni aje?
Poa kama kawaida.
Kama kawaida.
Mambo yanaenda.
Kama kawaida yani.
Bwana, habari zote za aliyekuwa msemaji wa Simba Haji Manara zote nadhani unazo.
Ndio, zimetufikia hizo habari. Habari zimetufikia na walichokifanya kusema kweli wao wanaona wako sahihi, lakini kwamba washabugi. Umeona bwana? Mpaka dakika hii hapa hii washabugi kwa sababu yule mtu alikuwa kama ni motivator pale Simba. Umeona bwana? Pale hakuna mtu mwingine yoyote alofanya kazi kama Manara mpaka ile Simba inafikia hapo ilipo yani. Umeona? Kwa sababu Manara alikuwa akiongea kitu kweli Simba anamsikiliza na si kweli tunaona da kweli hapa jambo linaweza likafanyika yani. Lakini mpaka dakika hii hapa hii naona mambo yashaharibika kwa upande wao.
Unahisi kwa upande wa Simba na viongozi wa Simba kuna nini hasa, na ndio maana pia tulishuhudia kumuona Haji Manara kibarua chake kikiota nyasi?
Ni mambo tu ya kibinadamu. Unajua saa nyingine uongozi unaweza kutumia busara, lakini unajua timu zetu hizi saa nyingine zinakuwa zinafanya mistake kama hizo, kuondoa watu bila kuona mbali, kwa sababu kazi ambayo alifanya Manara sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza kufanya recovering na kwenda mbele zaidi ya pale, kama sio kurudi nyuma. Umeona bwana? Kwa hiyo walichokifanya ni maamuzi kwao, wanaona ni kama sahihi, lakini kwa upande mmoja inaonekana kama sio sahihi, kwa sababu angalia ile profile ya mtu ambaye kazi ambayo amefanya pale Simba. Manara amefanya kazi kubwa kuliko mtu yoyote pale. Sawa, kuna watu wenye pesa wako pembeni, lakini yeye ndo alikuwa kama motivator kwa timu nzima, wachezaji, mashabiki na kila mtu. Umeona? Na mpira wetu pia wa Tanzania yeye ilikuwa kama ndo ni moja ya icon. Umeona? Ukiacha wasemaji wako wengi na wanafanya vizuri, lakini Manara alikuwa kama icon na akiongea kitu kweli Simba imeanza kujaza uwanja baada ya Manara kuwa pale. Kabla ya pale ilikuwa hamna kitu. Unaona? Japo Simba ilikuwa inacheza lakini hakukuwa na kitu. Lakini baada ya Manara kuwepo pale, basi tunaona mambo yalikuwa yanaenda fresh yani, walikuwa kidogo wanaanza kutukaribia yani. Lakini hapo alipofikia yani hapo washabugi kabisa yani. Kwa labda sijui tuangalie tu, sisi hatuna kinyongo naye, unajua yule ni mtoto wetu. Umeona, mtoto wetu tumemlea, kwa hiyo akaribie tu kama atapenda nini kuvaa uzi. Kwa hiyo Manara wewe karibu yani. Wewe
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Manara kama atakuwa ameacha kazi kibarua pale, ameacha kibarua pale Simba, kwa hiyo nafasi labda arudi aende Yanga sasa. Aje Yanga.
Anaweza kufanya application muda wote. Manara afanye application muda wote yani. Tuangalie naye utatusaidiaje.
Lakini kwa habari ambazo zinasemekana kwamba kuna taarifa kwamba Manara alikuwa karibu sana na viongozi wa Yanga, lakini pia kuna baadhi ya siri ambazo alikuwa anazitoa Simba anazipeleka Yanga ili mradi Yanga aweze kufanya vizuri ama kupata matokeo kwenye baadhi ya mechi sasa ambazo wanakutana watani wa jadi, yani Simba na Yanga. Hizi kwa watu wa Yanga, labda hizi vitu vilikuwepo kweli na ukaribu huo kama ambavyo inazungumzwa kutokana na wewe ni mtu ambaye pia uko karibu karibu hapo?
Hizo naweza nikasema inawezekana kuwa ni hearsay, maneno ya kuambiwa yani. Unaona, unajua mimi kujuana na mtu hainizuii kwamba hainifanyi kwamba niweze kutoa siri. Hiyo siri hata kama mtu hayuko pale, lakini anaweza akawa na means nyingine ya kupata taarifa akazipata na akazitoa. Sio lazima watu wajuane ndio labda wafanye kitu fulani au wafanye kitu kibaya. Hapana. Hiyo mahusiano ni tofauti na kazi ni tofauti, sio? Kwa hiyo mimi sidhani, sina uhakika kusema kweli kwamba Manara alikuwa anatoa siri Simba na zileta Yanga. Labda siri zitoke Yanga zivuje kule labda kwa njia nyingine, lakini sidhani kama ni Manara. Kwani hawajaanza kufungwa leo, hawajaanza kufanya mambo leo. Umeona? Simba washafunga kirekodi, hawatufikii, umeona? Sasa kwa maana Manara alikuwepo kwa nyuma, Manara hakuwepo. Kwa hiyo hizo ni hearsay tu. Mimi nafikiri inafika kipindi tubadilike yani, tubadilike. Hicho kitendo mimi sikukifurahia sana. Tubadilike yani. Turudi kwenye soka.
Ni mtu ambaye hapa karibuni aliingia kwenye Maneno ambayo clip zilikuwa zikivuja kwenye mitandao ya kijamii kwamba akimlaumu kama bosi wake Barbara kama ni mtu ambaye anamfanyia figisu figisu ili mradi yeye aondoke Simba.
Ndio.
Unahisi figisu figisu kweli zilikuwa zipo kati ya Manara na Barbara kutokana na vile Manara alivyokuwa akielezea kwenye clip ambazo zilikuwa zikivuja, akilia saa nyingine akimlaumu sana kama mtu ambaye hampendi, design kama hivyo?
Ya, unajua mtu kama Manara akiongea kitu alafu kwa klabu kwa viongozi wake wa Simba, hiyo kitu naweza nikaekea ukweli wa 80% mpaka 90%, na hizo asilimia ni kubwa. Ingekuwa nimeweka 50 tungesema kwamba labda tu tuko katikati, lakini nikiweka 80% mimi naweza nikaamini hicho kitu kwa sababu yeye mwenyewe aliongea hivyo. Unaona, kama aliongea basi inawezekana ni kweli. Umeona? Sasa sijui yeye kiongozi wake alifanya uchunguzi gani kubaini kwamba hichi kitu ni kweli. Hapo sijui ushahidi alitoa wapi. Labda yeye mwenyewe anaweza akatoa zile vivid example kwamba hichi kuna 1 2 3 hiki hapa. Umeona? Kama akifanya hivyo ni sawa, lakini hii maneno maneno yanakuwa sio kitu kizuri kwa kweli.
Labda hicho ndio inaweza ikawa ndio kitu ambacho kimewakera hasa mabosi wa Simba na kuweza kumwachisha kazi Manara kutokana alionekana kama anatoa siri za klabu sasa clip za kulia mitandaoni, labda watu wakaja kugundua kwamba Manara analipo 700,000, wengine mara alikataa kusaini mkataba wa milioni 4 ili mradi kuisemea Simba moja kwa moja asijihusishe na vitu vingine ambavyo anavifanya. Labda hii itakuwa mabosi wame panic baada ya siri zao kuvuja ama ni vipi?
Unajua pale Simba janja janja wako wengi, watu wa janja janja wako wengi. Kwa hiyo na mtu wa janja janja siku zote lazima aelekee kwenye mpunga. Wapi unatoka mpunga? Manara hatoi pesa pale. Manara naye anategemea. Kwa hiyo wale vibaraka vibaraka wengine wameona kwamba huku ndo kwenye mzigo, kwa hiyo ili mambo yaendelee kwenda lazima tuegemee upande wa wenye mzigo.
Upande wenye mzigo upi sasa?
Upande wenye mzigo ni bosi na bosi wake. Yaani CEO na bosi mkuu, huko ndo kwenye hela, si ndio? Hapo ndo kwenye link ya pesa. Kwa hiyo lazima na wengine wadogo wadogo hizi hawa wajumbe si wa bodi si nani, lazima waegemee kwenye mzigo mzee.
Tumeona mashabiki wa Simba mara nyingi huwa wanapata hamasa kubwa kutokana na maneno ambayo huwa anatoa Haji Manara sasa kwenye ushawishi wa mechi za kimataifa kama klabu bingwa Afrika, lakini pia hata ligi kuu hapa Tanzania. Unahisi kwenye msimu ujao wa ligi hasa utakuwaje na Manara hatakuwepo labda kwenye usemaji na uhamasishaji wa klabu ya Simba? Unahisi ile vibe ya mashabiki kutokea uwanjani, kujaza uwanjani mechi za kimataifa za ligi inaweza ikawa kama vile tulivyoizoea?
Never. Haiwezi kutokea. Haiwezi kutokea.
Kwa nini?
Kwa sababu yule mtu ambaye alikuwa anafanya motivation, akieleza kitu ameeleza na watu wanamsikiliza ni Manara. Pale hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kaongea kitu uwanja ukajaa. You will believe me, time will tell. Yani muda utasema ni kama kweli uwanja utajaa, utaniambia. Na msimu ujao ubingwa ni wetu.
Ubingwa ni wa Yanga.
Ubingwa ni wa Yanga yani.
Kama ametangazwa msemaji mwingine anaitwa Ezekiel Kamwaga. Huyu naye ni mmoja kati ya mtu ambaye amechukua nafasi ya Manara baada ya kufukuzwa. Unamuonaje huyo Ezekiel? Anaweza kafikia mikakati kama ile na mbwembwe kama zile za Manara?
Huyo ni mtoto tu, hao ni watoto tu ambao yani hata wakiongea hata sisimizi hawezi akashtuka yani. Kwa hiyo hao ni watu wa kawaida sana. Kwa Manara alikuwa kashatengeneza kama ni icon, na akisema bwana kesho naongea ni kweli watu watawasha data yani. Umeona? Watu watawasha data watasubiri. Umeona? Lakini Ezekiel Kamwaga ni kawaida sana, ni kawaida.
Sasa unataka kusema kwamba yule mtu ambaye alikuwa anawasumbua hasa Yanga katika upande wa usemaji kwenye tambo sasa hivi hamna. Kwa hiyo utakuwa kusema kwamba sasa hivi kutatulia sasa.
Washajikaanga na mafuta yao, washajikaanga.
Kwa hiyo sasa hivi kutatulia.
Wamejikaanga na
Kwani Manara alikuwa anawakera kwa kiasi gani hasa mashabiki wa Yanga?
yule ana shombo, unajua ana shombo sana jamaa. Yaani mimi mwenyewe binafsi yani ilikuwa yani akianza kuongea yani mpaka saa nyingine unaona bora hata uache, bora hata uzime data tu yani, kwa sababu shombo nyingi nini, anaongea kwa confidence ni, yani kama kweli kama ndo anaingia uwanjani yani, umeona? Na kama unaweza kusema hichi kitu kweli labda kinafanyika yani, umeona? Kwa hiyo alikuwa ni mtu mmoja muhimu sana kwa Simba, lakini
Kwa hiyo unataka kusema mashabiki wa Yanga mlikuwa mnaumia sana Manara akiongea.
sana sana tulikuwa tunaumia sana. Sana muda mwingine hata mtandaoni uingie yani kwa hizo shombo ambazo zinatolewa na Manara yani.
Kwa hiyo sasa hivi itakuwaje?
Sasa hivi kitonga tu sasa hivi. Wakija tunagonga, wakija tunagonga. Yaani sasa hivi hatuambii kitu yani. Ubingwa
Lakini Manara alikuwa hachezi, alikuwa anaongea.
ni sawa Manara akiongea, unajua kuna mtu anaweza kaongea we mwenyewe Kile kitu kaingia hofu. Umeona kama mzee wetu yani sasa hivi Mpili alikuwa akizungumza kitu unajua yes kwamba hata wao wenyewe wanaelewa yani kwamba yule mzee akiongea, yani ile concentration ya uwanjani inatoka, inakuwa concentration ya nani?
Mzee Mpili.
Ya mzee Mpili. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa concentration ya uwanjani inatoka, inakuwa concentration ya Manara kwamba huyu Manara bana inakuwaje hivi na hivi, kasema hivi, lakini jamaa kasema hivi. Kwa hiyo hata mkeka unaona hapa hapana, siweke hapa, kwa maneno tu, maneno anaumba mzee.
Maneno tu ya Manara.
Kwa hiyo pale wamepoteza ni kitu asset kubwa sana amepoteza.
Lakini inasemekana japokuwa Manara alikuwa anafanya vizuri kwenye uongeaji, lakini wapo watu ambao wanasema Manara anavimba sana, anavimbia hata bosi wake. Wengine wanasema mtu ambaye anatukana baadhi ya watu pia, waandishi wa habari kama hiyo. Labda hii ni pengine pia ni kitu ambacho pamoja kweli ana kipaji kikubwa cha kuongea na kuisemea timu na tambo, lakini pia alikuwa na kitu kingine ambacho mabosi walikuwa hawaliziki nacho.
Ndio.
Sasa hicho kwenye kudharau watu, kutukana watu, hiyo nayo unaizungumzia.
Yeah, ni kweli saa nyingine alikuwa anateleza, nobody is perfect, sio? Kwa hiyo yeye kama binadamu lazima kuna muda atateleza, kuna muda atakaa vizuri. Kwa hiyo hizo ni weakness za kawaida na binadamu yote anaweza kuwa na weakness moja hapo, lakini angalia ni kitu gani kilichomleta pale. Sawa, ni kazi gani ambayo anaifanya? Hicho ndio kitu cha kuangalia. Usiangalie huyu anakula matonge makubwa, wewe angalia tu huyu ni kazi gani anaifanya. Kazi yake inaenda sawa. Zile vitu ambazo tumetegemea zinapatikana kutoka kwake. That's all. Lakini ukianza kumjaji mtu pale itabidi wote watoke pale. Yaani pale Simba wote washuke watoke, kina Hans Pole, Hans Pole si nani, Hans Popo anajua mwenyewe, Hans Popo, Hans Pole wote washuke. Umeona? Hakuna ambaye mkamilifu mzee baba. Kwa hiyo wote tuko hivyo. Kwa hiyo ni kuvumilia, kuchukuliana. Mambo ni kuchukuliana.
Sasa huyu baba yake mzee Manara, mzee Sunday Manara ni mtu wa shabiki wa Yanga, lakini hata mama yake pia ni Yanga, mke wake ni Yanga, watoto wake kama mwenyewe anasema kwamba ni Yanga.
Ndio. Ndio.
Sasa huu ndio wakati wa Manara sasa kurudi Yanga, au sio?
Unajua tulimwambia muda mrefu, wewe ni kijana wetu. Umeona? Mzee wako anaoa mahari imetoka Yanga, wewe ni kijana wetu. Lakini sasa ndo ameamini kwamba kule alikuwa amepotea. Yani sasa ndo anaamini. Niliona juzi amemposti mkewe kwamba Mrs. Bugata ameenda Simba, amehamia Simba, lakini naona sasa hivi itabidi gia tu ibadilishwe juu kwa juu yani. Change gia angani mzee. Ili goma ndo lishakolea yani.
Kwa hiyo watu wa Yanga mnamkaribisha sasa Jangwani.
Yani karibu sana yani. Wewe ikitokea chance tuma application ili sisi tutakaa tutakupa kazi yani. Manara kazi atapata yani.
Kwa hiyo mabegi atoe Msimbazi alete Jangwani.
Kabisa ni njeko wazi yani. Tuko Avic Town kule.
Avic Town. Aje kule Avic Town.
Mji mkuu wa Kigamboni.
Nataka kuelewa hapa kama akija Avic Town sasa ataongezewa mshahara ama itakuwa ni ile ile 700,000 ambayo ilikuwa ikilipwa toka awali.
700,000 mzee, huo mshahara wa watoto huo. Manara profile yake kubwa, Manara sio kulipa 700,000. Manara mtu mzito.
Mbona Simba alikuwa anapewa 700,000?
Wale si janja janja nyingi, kadanganywa sana, sasa ameamka ndo maana. Ndo maana kawakataa. Umeona? Yeye aje hata donge nono lipo.
Atakuwa kama milioni ngapi hivi Yanga?
Anaweza akala hata 7 8 ili kidogo aendane na anachokifanya yani.
7, 8.
Kazi yake inaonekana.
Bwana, mimi nataka uwape neno moja watu ambao wanakusikiliza sasa hivi ukiwa kama mwana Yanga, mwana Jangwani, shabiki kindakindaki, lakini pia hata na mdau mwanachama pale. Neno moja.
Mimi kitu ambacho naweza kusema kitu kimoja, Yanga tushikamane, mashabiki, wanachama, wapenzi wote tushikamane. Msimu ujao ubingwa tunachukua yani. Ubingwa ni wetu yani, hilo tu. Washapoteana yani, hawa washaanza kutafutana mchana kwa tochi yani. Kwa hiyo watulie tuwakande. Wanaanza sasa hivi, wanaanza kutimuana tu sasa hivi na bado yani. Wote hawa janja janja wote watachomoka, alafu ndo tuwakande vizuri yani.
Bwana, shukrani. Huo ni mmoja kati ya mtu ambaye amepiga naye story kuhusiana na swala zima la Haji Manara kuweza kuondoka ndani ya Simba. Acha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.